Ndugu zangu wa Bumbe, Mulembe, Mulembe handi Mulimoyo, tuna furaha kubwa sana sana kuwa hapa Bumbe tukitembea na rais kwa mambo ya maendeleo. Tumezunguka jana kule Kakamega, leo tuko hapa Busia, kesho tuko huko Vihiga. Na hii yote ni mambo ya maendeleo ya watu wa Kenya. Hapa Busia, vile Mheshimiwa Unda amesema, Mheshimiwa Rais, hii bahari ndiyo gold mine yetu. Hii bahari ndiyo mali yetu. Mara mingi jirani na askari wake huwa wanakuja kuchokoza wavuvi wetu. Tunataka tuimarishe coast guards ili waweze kuprotect wavuvi wakienda kwa bahari kuleta chakula, samaki. Hapa Busia tunataka kuwarai vijana, na ninaona mko na furaha sana, mmechangamuka, mko chonjo. Tunawaomba kila mmoja wenu uchukue kipande, uchukue kadi ya kura, uwajibike wakati ya kura ikifika. Na kura ikifika tunasema Rais Ruto, Rais Ruto. Jambo la tatu, nyinyi wananchi wa region hii, hatuna chochote cha kufaidika kutoka siasa ya ubaguzi, siasa ya ukabila, siasa ya chuki, siasa ya matusi. Tunataka kuungana hawa viongozi wetu wote walioko hapa, Otuoma, Mudavadi, Oparanya, Wanjala, wako na sisi wote. Nimemhesabu tayari. Otenyo ni mbunge wangu mashuhuri sana katika bunge. Tunataka tutembee pamoja, tuzungumuze lugha moja ya kisiasa ya kuunganisha watu, ili tukienda huko nje kukutana na wenzetu kutoka region zingine tuwe united as one. Jambo la mwisho, vijana, mmeambiwa na rais, kazi ni kujituma, kazi ni kujipanga. Tumekuwa kule na Sewa juzi, ile mambo inajengwa huko is the only second one to EPZ in Athi River. It's here in Busia for the whole of our region. Sasa vijana mkiwa hapa, tunarai walimu wenu to tailor your courses for the job market, to tailor your courses for you to be self-sufficient in employment. Ili mkifika huko nje, kila mtu anajipanga, kila mtu anajitetea. Otherwise, tunawashukuru sana kwa kuja mapema, na sisi kama viongozi wenu tutakuwa mstari wa mbele kuhakikisha all people friendly issues are discussed and addressed in good time. Mungu awabariki. Mungu awabariki. Tuseme Rais Ruto, Rais Ruto. And we are saying that because we know that he means well for Kenya, he means well for our region. We were neglected, now we are being resurrected. And the development will come our way anyway. Thank you so much.